Majina naitwa Abdalla Juma Abdalla. Tatizo ninaloliona hapa wilaya hii ya Mbarali ni kuto kuwashirikisha wananchi kwenye upandaji wa GN 28. Wananchi hawakushirikishwa, lakini Mheshimiwa Angeline Mabula alipofika akasoma orodha ya vijiji ambavyo viko kwenye vyanzo vya mto vinavyotakiwa viondoke. Nina imani pengine hakupelekwa vijiji vyenyewe vilivyo, kwa sababu tukiangalia mto Ruaha ulipo, ukiitafuta kata ya Ruhanga iliko, kijiji cha Igava kiliko, umbali wake ni mkubwa sana. Kwa sasa tunashindwa kuelewa uhamishaji huu, tatizo ni uharibifu wa vyanzo, yani wa matumizi ya mto Ruaha, au uhamishaji huu una namna nyingine? Kwa sababu kuna vijiji ukiviangalia vinaonekana viko ndani ya GN 28. Kuna vijiji hapo hapo ukiangalia inakuja kuonekana haviko ndani ya GN 28, lakini ukiviangalia vyote viko ndani hiyo hiyo, yani ambao ni watu ambao tunaendana. Alafu wakati huo kinachonishangaza mimi Abdallah ni kwamba ndani ya wilaya hii kuna mashamba ya wawekezaji yamo humu, lakini hii GN inazunguka hapa, shamba la mwekezaji inazunguka, inamtoa mwananchi vishamba vyake vidogo vidogo hadi ikifika kwenye shamba tena lingine la mwekezaji inazunguka. Sasa hapa tunajiuliza, tatizo ni uhifadhi au ni watu wanataka, yani hatuelewi kwamba kinachotaka kufanyika. Kwa mimi ninachokiona ni kwamba taarifa hizi zinazoendelea huku kwa Mheshimiwa Rais zilizokwenda ni tofauti na anachokijua rais, kwamba watu wanaotakiwa kuhamishwa ni wapi na wasiotakiwa kuhamishwa ni wapi. Sasa imekuwa ni uvamizi, wanahamishwa watu ambao hawako kwenye vyanzo vya mto. Kilomita 30 kutoka kwenye mto, sio mita, kilomita 30. Sasa ombi kwa serikali, wangefanya utaratibu, naomba ufanyike utaratibu, iundwe tume ya kuja kuchunguza tatizo hili, kwamba wanaotakiwa kuhama ni walio kwenye mto Ruaha, kando kando mto Ruaha, ili wasiharibu mazingira, au ni wale ambao wako kwenye vijiji vyao ambavyo tuliambiwa na Mheshimiwa Rais Magufuli turasimishiwe vijiji vyetu, na sasa zoezi la urasimishaji lilikuwa linaendelea. Ghafla leo tunaambiwa tuhame, mashamba yetu yanachukuliwa. Leo mwezi wa 11 mashamba yanachukuliwa. Tunasomesha watoto, tunalipa nini? Mpaka sasa hivi mengine yanaendelea kuandaliwa ndani ya wilaya hii ambayo tunaambiwa ni hifadhi. Alafu ndani ya hifadhi ile ambayo vijiji vilihamishwa, kuna ng'ombe maelfu kwa mamilioni ziko kule.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Mwalalila na ndio katibu wa Baraza Kuu la Chifu Merere. Sisi tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba atuonee huruma wakazi wa Mbarali. Kwanza ukitaka kuitafuta Mbarali kwa history ilikuwa kubwa sana. Ukenda magharibi tulikuwa tunakwenda kupakana na Chunya. Ukenda hapa tulikuwa tunakwenda kupakana na Tabora. Ukenda hapa tunakwenda kupakana na Manyoni. Ukenda hapa tunakwenda kupakana na Iringa kwa Mkwawa. Ukenda hapa tunakwenda kupakana na Mbeare. Ukenda hapa tunakwenda kukutana na Liambi. Ukenda hapa tunakwenda kukutana na Chifu Lioto. Lakini bado hii Mbarali ilipunguzwa nguvu, ikachukuliwa Msangaji uko heri. Tukasema basi tubanane hivi vitu hivyo wakazi wa sehemu hii, na kweli tumebanana. Kimaajabu tena mwaka huu tunaambiwa wana Mbarali tuhame.
Sasa tunamuomba mama yetu Rais kwa huruma yake, kwa jicho la huruma, atatupeleka wapi? Mimi niliye hapa ninayezungumza sasa hivi na miaka 76. Sasa na uzee kama huu, au na wazee wenzangu au na vijana hao wanataka kusoma labda kutuendeleza, tutawapeleka wapi? Pengine baba mama yetu mpendwa, Mama Samia atuonee huruma sisi, wakazi wa hapa, atupe angalau muda tuweze kujipanga, au serikali itupangie mahali pa kwenda kukaa.
Naitwa Juma Gamson Sapi, ni mkaaji wa kijiji cha Ruhanga ambacho kata ya Ruhanga hiyo hiyo. Mimi ombi langu kwamba wanapohamisha wenzetu wa Msangaji, Dunda, Mkwaheri, tuliambiwa tuwapokee kwenye vijiji vyetu vya Ruhanga, na tulipewa fedha kwa ajili ya kuongeza madarasa, na wale watoto toka wahamie wanaanza kusoma. Sasa hivi tena tunahama, wale watoto bado wanaathirika, na tulishaanza kujenga shule ya sekondari ili watoto mwaka huu waanze kusoma, tumesimamishwa na ile fedha tulitoa wananchi wenyewe wa Ruhanga. Sasa kwa kweli sisi serikali ituonee huruma, kwa sababu vitu tulivyofanya, kuna miundombinu kama shule 4 za msingi ambazo watoto kweli waliopokelewa toka vijiji vilivyohama, sasa hivi tena wazazi wao na watoto wale wanahama hawajasoma hata sekondari, wengine hawajaenda, wameathirika. Haijui serikali inapoteza vijana wetu ambao baadaye wangekuwa na elimu nzuri. Kwa hiyo mimi ombi langu, mimi ndio natoka kata ya Ruhanga na kijiji cha Ruhanga hicho hicho. Tuliopokea wanafunzi toka vijiji vingine vya jirani, na tulipewa fedha na serikali milioni 9,500,000 kwamba tuongeze madarasa, na tulishajenga. Leo tunaondolewa tena na wale wenzetu tuliopokea tunaondolewa. Kwa hiyo serikali tuonee huruma, kosa gani kata ya Ruhanga? Kama ni uharibifu wa Ihefu na wale majangili, ni majukumu ya serikali, kwa sababu sio sisi tena, kwa sababu wao ndio wana walinzi. Serikali ndio yenye maamuzi, ina majera ya kuwafunga wale wahalifu. Wale ni wahalifu kama watu wengine, sio sisi.
Nilishuhudia uhamisho wa 74 ukiwa sogeza wakati wakisogeza vijiji. Sasa imekuja 2008 kuhamishwa kata ya Msangaji kuwapokea wenzetu wa Msangaji. Sisi wazee wa hapa ndio tuliowapokea. Baada ya kuwapokea, leo hii rais nakuja kushuhudia uhamisho wa sisi kama kijiji cha Ruhanga. Tuliwapokea wenzetu wa Msangaji, alafu tunakuja kuhamishwa na tunakuja kusikia uhamisho wa sisi. Ndugu rais, sisi hapa ni wazee wa muda mrefu, alafu tumeishi kwa muda mrefu, na mpaka sasa hivi tuliposikia hili tamshi, wengine tumeshindwa hata kula, yaani tumekuwa hoi kwa ajili ya swala kama hili. Ndugu rais, hili swala tunaomba sisi wazee tufikirie, maana muda mrefu tumejiwekeza, tumelima yaani tumeishi hapa kwa muda mrefu, na sasa hivi tulivyoishi hapa tayari miaka ambayo yanatugusa sisi, yanatugusa kwamba sasa hivi rais, hebu tufikirie. Sisi hatuwezi tukasema kwamba tunaweza tukahamishwa, ila wewe utufikirie kwamba sasa hivi sisi tufikirie vizuri. Rais, sisi hapa hatuna maneno mengi ya kuzungumza, lakini sisi tunaomba tu miaka haya ambayo tumeishi kijiji hiki, tunaomba tu uyafikirie kama sisi wazee. Na uzee huu tutaelekea wapi rais? Makamo haya tumeisha. Kwa hiyo unataka kutupeleka wapi ndugu rais? Hatukuwa na taarifa hii kwamba nchi hii tayari labda ni nchi ya TANAPA. Tulikuwa tunaishi kama ni nchi ambaye haina msukosuko wa hiyo kitu. Lakini sasa baada ya kufika miaka haya ya mbele ndio tukakuta taarifa zinatupata, wanahamisha jirani wa Msangaji, na sisi tukiwa hapa tukijua haya mambo yametokea wapi. Tumekuja kupata utofauti. Hii jeni wanaisema iko sehemu ya kwetu, na sielewi iliwekwa mwaka gani au ilishirikishwa na watu gani. Maana kushirikisha kwamba sisi wenyeji wa hapa au tulishirikishwa kwamba hii jeni inapowekwa, yaani imewekwa nyuma ya watu waliokuwa wameishi hapa kwa muda mrefu.
Swala hili kwa kweli limetufikia mahali pagumu sana, familia, sisi na watu hawa, jinsi ya kuondoka tayari tumeondolewa kitofauti sana.
Eneo ambalo nimesimama ndipo ambapo nikiwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji mwaka 2008 nilikuwa na wataalamu tuliweka jiwe haya maeneo. Ukiangalia usawa wa kutoka kijiji ambacho nilikuwa kitawala mpaka hapa ni umbali wa mita 300, yaani viwanja vitatu vya mpira. Kwa hiyo bado ushauri wangu pale pale kuiomba serikali. Ruaha kwa mwaka huu huwezi ukasema kwamba watu wamevamia ile eneo maji hamna. Ninachokijua mimi kwa sasa maji hamna kwa sababu mvua ilikuwa chache. Ndio maana inaonekana Ruaha imevamiwa na maji hakuna. Imagine leo tunazungumza habari Dar es Salaam maji hamna. Si ndio? Dar es Salaam maji hamna kwa maana kwamba mto Ruvu hauna maji.
Mimi kwa jina naitwa Musa Mwanshuri, ni mzaliwa wa bonde hili la Usangu na nimekulia hapa. Bado katika asili babu yangu alikuwa ni sub chief, akawekwa Madundasi, kitongoji kimoja cha Nzawa. Maoni yangu juu ya swala hili la uhamisho, mwanzoni tulipewa taarifa inayohusiana na GN 28. Wakati huo tunapewa taarifa ya GN 28, wakati huo vijiji vimeshahamishwa Msangaji na Ukwaheri. Watu tuliendelea kuishi kwa raha na kushirikiana na serikali, miundombinu yameenda huko kwenye vijiji vilivyobaki. Sasa wakati ule tangazo la serikali la GN 28 linatangazwa, wakati huo ilikuwa ni bado kwamba wananchi wakusanyike kwenye mikutano kwa ajili ya kupokea maoni, serikali ipokee maoni, na tukaambiwa tutaletewa majibu ya maoni. Lakini cha ajabu tunakuja kuambiwa tuhame. Mimi binafsi nimeathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapo ninaposema babu yangu ni sub chief, kuna ardhi ya asili karne na karne. Tunapozungumza habari za Usangu, sio leo. Tuna maeneo hekari karibuni 200, zote zinaenda kuchukuliwa na serikali. Na kingine ambacho ninaona kutoka pale Nzawa ambayo ni Madundasi, unakuta kama kuna kilomita 8 au 9 unaenda kuikuta uhalisia wa game reserve. Sasa maoni yetu ya kwanza tulitoa kabisa mapendekezo, wapi tukomee, wapi TANAPA ifike, na tuliona kabisa kuna kuliziana, lakini maamuzi yaliyofanywa yamekuwa ni kushangaa. Pia mazungumzo ambayo yapo mpaka sasa hivi ni namna ya uhifadhi wa vyanzo vya maji. Hiki kinanishangaza sana ndugu zangu watangazaji. Sisi hapa vyanzo vya maji bonde hili tunategemea mvua. Tuna mto Mambi, tuna mito Mikoji, lakini haya mito miaka yote ni ukame.
Ted Cyrus tokea kijiji cha Ruhanga, wilaya ya Mbarali. Sisi ndo waathirika na kauli ya waziri wa ardhi ya kwamba nitakiwa tupishe hifadhi. Athari tutakayoipata kama sisi wana Ruhanga, tumeambiwa tutoke hii kijiji, hii kata ya Ruhanga. Hii kata ya Ruhanga inajumuika na vijiji kama vinne. Athari tutakayoipata sisi kama kwa mfano kama wanafunzi, sisi eneo tunalotoka hili ni tunategemea sana sana, na mkiangalia haya makorongo toka katika mwezi wa tatu mvua na haya makorongo bado hayatumia, na sana sana sisi sasa hivi tunayotumia ni maji tu ya kisima kama mlivyoona. Maisha yatakuwa ni magumu sana na hatuelewi. Sisi tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa hili swala, labda wangejaribu tu kurudia tena kutathmini upya, unaona, kwa sababu kwa mfano kama changamoto wanazosema zinazosababisha sisi tuondoke ni mifugo. Ukiangalia mifugo hii hifadhi inalindwa na serikali, kuna wanajeshi wanaolinda hifadhi. Kwa nini mifugo inaingia kule?
Kwa jina anaitwa Baraka Leteo, ni diwani wa kata ya Ruhanga kupitia CCM. Mimi ni mkazi wa kijiji hiki, lakini ndani ya bonde hili na mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Ikoga. Lakini vile vile kwenye nafasi yangu ya udiwani, hiki ni kipindi cha tatu. Nilianza 2010, hapo katikati nilisimama, lakini kwa sasa bado niliweza kurudi. Labda tu nieleze hili ambalo liko mbele yangu au tuseme lilioko mbele yetu kwenye kata yetu. Kata ya Ruhanga Ilikuwa inaunda kijiji kilikuwa kinaitwa Ukwaheri. Kile kijiji cha Ukwaheri kilihamishwa mwaka 2007 2008 kupisha hifadhi. Lakini vile vile kwa bahati nzuri, unapohamisha watu huwezi ukahamisha tu kwamba ondokeni ondokeni, lazima ukawahamasishe. Na mimi nikiwa kiongozi niliongozana na viongozi wa serikali, kwa maana mkuu wa mkoa alikuwepo, mkuu wa wilaya alikuwepo, mbunge kwa wakati alikuwa anaitwa Serena Kilasi, lakini wakati huo mwenyekiti wetu wa halmashauri alikuwa anaitwa Kenneth Ndingo. Hiyo tume iliundwa, tukapita kwenye hivyo vijiji ambavyo vinatakiwa vipishe hifadhi. Baada ya kupita kwenye maeneo hayo, wananchi walituuliza twende wapi. Kwa kweli tuliwapa maelekezo kwamba nendeni kijiji cha Msanga, nendeni kijiji cha Madundasi, nendeni kijiji cha Iyala, nendeni kijiji cha Ruhanga. Bahati nzuri kwa kweli, kwa kuwa walikuwa naona kama hawajaondolewa kwenye mazingira yale sana, kwa kweli waliamua kwenda kujiseto kwenye hivyo vijiji. Na ukichukulia kwa mfano kijiji cha Ruhanga, kuna eneo linaitwa Mjabaja. Mjabaja, wakazi walioko pale kwenye kile kitongoji ni wananchi waliohama kupisha hifadhi, kwa maana wengine wakitokea kijiji cha Ukwaheri na wengine wakitokea Sorwambo na wengine wakitokea Kiware. Na ukiangalia ule mji saizi umekuwa kwa kweli, ukiangalia hata kama ingewezekana wanaweza kawa na hadhi ya kupata kijiji. Kwa sababu ukiangalia wakazi walioko pale kwa haraka haraka tu hawezi kupungua wakazi 300. Lakini bado tunaendelea kuishauri serikali au tunaendelea kuiomba serikali. Bado ukiangalia kata yetu ya Ruhanga, kwa kweli umbali tulionao na mto Ruaha, kama ni shida ni maji, manake mto Ruaha sisi hatuugusi. Kutoka nilipo hapa, ndugu waandishi wa habari, kwenda kukuta mto Ruaha ni kilomita 50. Wananchi wangu hapa au kutoka hapa kwenda kwenye eneo hilo la eneo Chepechepe ni kilomita 100. Kwa hiyo si eneo ambalo unaweza ukasema mtu unaweza kwenda kufanya shughuli za kibinadamu ukarudi. Kilomita 100 wewe mwenyewe unazielewa. Ni sawa na kutoka Igawa na Mbeya. Pale pana 100 na ngapi? 103. Lakini hapa panaweza pakaa pako hivyo hivyo. Lakini ukirudi, hoja ni kwamba tukijaribu na sisi kuidodosa serikali nasema wanahitaji maji yaende wapi? Yaende kwenye hilo eneo Chepechepe. Lakini saa zingine mimi kama diwani naangalia kata ya Ruhanga, kwa bahati mbaya hakuna mto ambao umepita kwenye haya maeneo yetu, isipokuwa viko vikorongo tu vidogo vidogo ambavyo sisi huwa tunalima kipindi ambacho labda wanasema mvua zimechanganya, mwaka mvua nyingi, ndio tunakuwa tumefanya nini, tunaweza tukabahatika tukalima mpunga tukafanya tukafanikiwa. Lakini kwa mwaka huu ambao sasa tunasema mvua zilizoishia mwaka huu, hakuna hata mwananchi mmoja aliyevuna hata debe hata punje lolote. Sasa unafikiria kwamba hivi kama tungelikuwa na mchango na hilo eneo Chepechepe, kama kweli wangekuwa wanategemea maji kutoka Ruhanga, hilo eneo serikali limekauka. Limekauka. Lakini sisi bado tunasema kwamba sio kwamba tunapingana kauli ya serikali, lakini bado tulikuwa tunafikiri kuna haja tena waendelea kutuangalia sisi wana Ruhanga kutokana na hayo wananchi wamehamia. Leo ukisema unaenda kumgusa mtu, manake anaenda kuhesabiwa huyo kama ni mpangaji. Lakini wakati serikali ndio imemwelekeza kwamba nenda Ruhanga. Wengine wanaishi kwa kuazima mashamba kwa ndugu zao. Kwa hiyo hata ukimwambia aondoke hakuna anachokwenda kufidiwa. Ataondoka kama alivyo. Kwa sababu mimi nasema hivyo, niliwahi shuhudia mtu mmoja alilipwa nani cheki ya shilingi 5,000 kule Sorwambo.
Hata lita moja. Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.